Wawindaji haramu wawili hapo jana walipigwa risasi katika mbuga ya wanyama pori ya Tsavo Mashariki. Hii inafikisha wanne idadi ya wawindaji haramu ambao wameuawa katika muda wa siku 4 zilizopita. Wawili hao waliuawa kufuata makabiliano ya risasi kati yao na maafisa hao. Maafisa hao walifanikiwa kupata bunduki aina ya AK47 na risasi 17. Kamanda wa polisi Taita Taveta Richard Bitonga amesema kwamba wataendelea kushirikiana na maafisa wa KWS kukabiliana na wawindaji haramu.
We have had an operation and it is still ongoing. So whoever is armed, what is the purpose of being armed?
Wakaazi wa kaunti ya Kwale sasa wana sababu ya kutabasamu baada ya kuteseka kwa muda wa miezi 3 bila kupata maji walipopata suluhu ya tatizo hilo. Akizungumza katika hafla ya uendelezaji wa shule ya upili ya Kwale, gavana wa kaunti hiyo Salim Mvurya alisema kuwa amenunua mabomba mawili ya maji yenye thamani ya shilingi milioni 6 na kuahidi kuwa atalipa madeni yanayodaiwa na kampuni ya umeme ya Kenya Power ili kukabiliana na tatizo hilo. Na kwingineko, viongozi wa kidini wamejitokeza kukashifu mauaji ya kinyama katika eneo la Mpeketoni na kuongezeka kwa kiwango cha uhalifu, wakitaka serikali kuwajibika mara moja kuimarisha usalama nchini. Viongozi hao wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuchukua hatua thabiti kukabiliana na ukosefu wa usalama na haswa kuwachukulia hatua maafisa wa usalama ambao hawawajibiki. Na hatimaye, wakaazi wa mtaa ya Nyayo hapa Nairobi wanapanga kuanzisha mradi ya kupanda miti utakayoendelezwa na wasimamizi wa biashara za kibinafsi jijini Nairobi ili kuhifadhi mazingira. Mradi huo utaanzia eneo la Embakasi.
Basically, why we are going to estate to estate is planting is one thing, but after planting, you have to take care of those trees. Trees are like baby, so until they are not grown, they cannot go on. So at least for a year or 2 years, we need to be taken care of.
We believe the future for housing development has to be green. Green in energy, green in everything concerning trees.
Hassan Farah, Citizen Nipashe.